Ikikutangazia kutoka katikati ya mji wa Tabora. Hii ni TaaBora FM.
Imetimia saa 10 kamili jioni. Msikilizaji wa redio TaaBora FM, kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari.
Msomaji wako ni mimi Nasra Rojas. Kwanza ni muhtasari wake. Taasisi ya Alive Caritas iliyopo chini ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora hii leo imetoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kizigo iliyopo kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC Raymond Mndolwa amewataka wakulima kukubali elimu wanayopatiwa na tume hiyo ili kuhakikisha kwamba wanachangia ada hiyo kwa mujibu wa sheria iliyoundwa na NIRC. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilisema kuwa vikosi vya ulinzi vya Rwanda vilivuka mpaka wa Kongo siku ya Alhamisi na kushambulia vikosi vya usalama vya mpakani na hivyo kuzidisha mivutano baina ya majirani wa Kiafrika. Na Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi alitoa nafaka ya bure kwa nchi sita za Afrika alipokuwa akizindua mkutano wake na viongozi wa bara hilo siku chache baada ya kujiondoa kwenye mkataba wa mauzo ya nafaka wa Ukraine. Habari kamili. Taasisi ya Alive Caritas iliyopo chini ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora hii leo imetoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kizigo iliyopo kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora. Akizungumza na wanafunzi hao, mratibu wa mradi wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kutoka katika taasisi ya Alive Caritas Margaret Kusipa amewaeleza namna gani wanafunzi hao wanaweza kujiepusha na ukatili wa kijinsia sambamba na kuwaelekeza wapi wanapaswa kutoa taarifa pindi wanapokuwa wamefanyiwa ukatili wa kijinsia.
Kwenye mambo haya ya ukatili wa kijinsia kuna aina kuu tatu za ukatili wa nini? Wa kijinsia. Tuko pamoja? Ndio. Kwa hiyo sasa nyinyi wanafunzi, unaweza ukawepo nyumbani, umefanya kosa, mzazi au mlezi akakuchoma moto. Hiyo yote ni ukatili wa nini? Mmenielewa? Ukifanyiwa vitendo vya ukatili ukatoe taarifa polisi, kituo cha afya na kumwambia mwalimu.
Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kizigo Nobeti amesema kuwa kutokana na wimbi kubwa la ongezeko la ukatili wa kijinsia katika jamii, wameruhusu elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto zitolewe mashuleni.
Naitwa Mwalimu Norbert Mwambaini, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kizigo. Tunaruhusu elimu hii wapate wanafunzi wetu kutokana na changamoto ambazo ziko kwenye jamii sasa. Jamii maadili imepungua, watoto wadogo wamekuwa walengwa wa unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo wanapotuletea elimu hii kwetu inakuwa ni jambo jema, ili watoto wajue jinsi ya kujikinga na watu wabaya ambao au matendo mabaya wanayofanyiwa katika miji yao au mtihani wanapokuja shuleni, kama hivi wamekuja wenzetu hawa Caritas. Ni jambo jema.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wamezungumzia namna ambavyo elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia zinazotolewa mashuleni zinavyowasaidia kujua na kutambua nini cha kufanya pindi wanapofanyiwa ukatili majumbani au mashuleni.
Kwa majina naitwa Richard Mastara Kibona, nasoma darasa la 6B. Inanisaidia kwamba pale unapofanyiwa huo ukatili ni vyema kutoa taarifa mapema sehemu husika, mfano shuleni, kwa wazazi, ofisi ya kata au dawati la kijinsia ambayo inapatikana polisi.
Kwa majina naitwa Filipo Sande Filipo, nasoma shule ya msingi Kizigo, na pia naendeleza kuwasisitiza watoto ambao mnaendelea kunisikiliza kwamba mkitendea vitendo vya ukatili wa kijinsia mwende mkatoe taarifa kwa vituo husika.
Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema sekta ya madini ina fursa lukuki za kuvutia wawekezaji nchini, ikiwemo shughuli za utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini na biashara ya madini nchini. Doto Biteko amesema hayo aliposhiriki katika mkutano wa wakuu wa serikali ya Urusi na nchi za Afrika kwenye jiji la St. Peters nchini Urusi. Lengo la mkutano huo unalenga kukuza na kuimarisha ushirikiano kati ya nchi ya Urusi na nchi za Afrika, hususan katika sekta ya madini, uchumi, kukuza teknolojia na masuala mengine ya kiuchumi, ikiwemo sekta ya ujenzi na uchukuzi, kilimo, utamaduni, nishati na uchumi wa bluu. Uongozi wa hospitali ya Apollo umeahidi kuja Tanzania kuwekeza katika sekta ya afya kwa kufungua hospitali itakayokuwa imejikita kwenye utoaji wa huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu mara baada ya kutembelea hospitali hiyo iliyopo jijini New Delhi, India, na kufanya kikao na uongozi wa hospitali hiyo, mwenyekiti na mwanzilishi wa hospitali Dr. Pratap Chandra Reddy. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kuwa kupitia mazungumzo yake na uongozi wa hospitali hiyo chini ya Dr. Chandra Reddy, amekubali ombi la kufanya uwekezaji wa hospitali kubwa itakayotoa huduma za kisasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC Raymond Mndolwa amewataka wakulima kukubali elimu wanayopatiwa na tume hiyo kuhakikisha kwamba wanachangia ada hiyo kwa mujibu wa sheria iliyoundwa na NIRC. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji ndugu Raymond Mndolwa ameyasema hayo leo katika ofisi za idara ya habari Maelezo jijini Dodoma, ambapo amesema kuwa ada inayotolewa na mkulima ndio inayotumika kutatua ukarabati.
Tume kwa sheria iliyoundwa namba 5 ina jukumu la kukusanya ada ya umwagiliaji. Ada ya umwagiliaji ni fedha ambayo inawekwa kwenye akaunti inaitwa IDF. Akaunti hii inahifadhi fedha hizi ili kuwezesha kufanya ukarabati mdogo mdogo pale ambapo kunatokea matatizo kwenye maeneo ya wakulima. Sasa ni kwa sababu nimepata nafasi hii ya kuzungumza na nchi nzima, ni vizuri nikawaomba sana wakulima wajitahidi kukubali elimu tunaowapa, wahakikishe kwamba wanachangia ada hiyo, kwa sababu ndiyo ambayo ina uwezo wa kutufanya sisi tume tuweze kuwafanyia ukarabati panapohitaji. Nikuhakikisheni, sekta binafsi haiwezi kuwekeza 100% kwenye eneo la kilimo cha umwagiliaji.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, Mhandisi Aaron Joseph amesema kuwa taarifa walizokuwa wanazipata kwa ushirikiano na uongozi wa vijiji na waandishi wa habari imesaidia kupungua kwa upotevu wa maji, ambapo mwanzoni ulikuwa 40% hadi sasa imefikia 27% mkoani humo.
Upotevu wa maji ilikuwa ni 40%. Nikakaa na wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa serikali za mitaa, madiwani, tukatengeneza makundi sogozi ambayo yana watu wote hayo magrupu tofauti tofauti, na wametusaidia sana kuhakikisha kwamba wanatupatia taarifa mbalimbali. Na hii yote ni kwa sababu DUWASA tuko watu 200 kama na 25 hivi. Hauwezi kuwa kila sehemu. Tunategemea waandishi wa habari, tunategemea madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji waweze kutupatia taarifa mahali popote ambako wanakutana nazo. Hii imetusaidia kupunguza upotevu wa maji kutoka 40% kwa kushirikiana na watu wote including waandishi wa habari. Kutoka 40% sasa hivi tunazungumza 27%. Ni kazi kubwa sana ambayo siwezi kubeza na ni lazima niendelee kutoa shukrani na msikate tamaa kuendelea kutupatia taarifa kama hizo.
Zifuatazo ni habari za kimataifa.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilisema kuwa vikosi vya ulinzi vya Rwanda vilivuka mpaka wa Kongo siku ya Alhamisi na kushambulia vikosi vya usalama vya mpakani na hivyo kuzidisha mivutano baina ya majirani wa Kiafrika. Mapigano yaliyofuata yaliwezeshwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwazima magaidi wa Rwanda ambao walikuwa wamefanya uchochezi huo usiovumilika, ilisema taarifa hiyo, na kuongeza kuwa Wa shambulio hilo walirejea Rwanda. Kongo na Rwanda zimekuwa zikihusika katika mzozo tangu mwaka jana kuhusu kuzuka upya kwa kundi la waasi la M23, wanamgambo wanaofanya kazi na mashirika ya Kongo, ambako Kinshasa inatuhumu Rwanda kuunga mkono na huku Rwanda imekuwa ikikanusha hilo mara kwa mara. Viongozi wa mapinduzi nchini Niger ambao wanasema wamepindua serikali iliyochaguliwa walipata uungwaji mkono mkubwa wa jeshi na kutoa wito wa utulivu siku ya Alhamisi baada ya waandamanaji vijana kuvamia na kupora kwenye makao makuu ya chama tawala. Rais Mohamed Bazoum amekaidi mapinduzi hayo na kuonyesha msimamo wake wakati shutuma zikiongezeka kutoka mashirika ya kimataifa ya Afrika na kimataifa na washirika Ufaransa, Ujerumani na Marekani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa Catherine Colonna amesema Ufaransa inaamini bado kuna uwezekano wa kusuluhisha mzozo huo na kwamba Paris inaliona jaribio hilo la mapinduzi kama lisilokuwa la uhalali wowote. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS itaandaa mkutano siku ya Jumapili ambao huenda ukajadili juu ya uwezekano wa viongozi waliofanya mapinduzi kuwekewa vikwazo na kwamba Ufaransa itaunga mkono vikwazo hivyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi alitoa nafaka ya bure kwa nchi sita za Afrika alipokuwa akizindua mkutano wake na viongozi wa bara hilo siku chache baada ya kujiondoa kwenye mkataba wa mauzo ya nafaka wa Ukraine. Mkutano huo wa siku mbili uko St. Peters unachunguzwa kama kipimo cha uungwaji mkono wake barani Afrika, ambapo wanaendelea kuungwa mkono licha ya kutengwa kimataifa kulikosababishwa na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine mwaka jana. Wiki iliyopita Urusi ilikataa kuongeza mkataba ambao ulihusika na mauzo ya nafaka ya Ukraine kupitia Black Sea kufikia masoko ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Afrika na kupunguza shinikizo la bei ya vyakula. Katika hotuba yake kwenye mkutano huo, Putin alisema Urusi inaweza kutafuta mbadala wa nafaka ya Ukraine na kuahidi kupeleka nafaka katika nchi sita za Afrika. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Taasisi ya Alive Caritas iliyopo chini ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora leo imetoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kizigo iliyopo kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NRC Raymond Mndolwa amewataka wakulima kukubali elimu wanayopatiwa na tume hiyo ili kuhakikisha kwamba wanachangia ada hiyo kwa mujibu wa sheria iliyoundwa na NIRC. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilisema kuwa vikosi vya ulinzi vya Rwanda vilivuka mpaka wa Kongo siku ya Alhamisi na kushambulia vikosi vya usalama vya mpakani na hivyo kuzidisha mivutano baina ya majirani wa Kiafrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamisi alitoa nafaka ya bure kwa nchi sita za Afrika alipokuwa akizindua mkutano wake na viongozi wa bara hilo siku chache baada ya kujiondoa kwenye mkataba wa mauzo ya nafaka wa Ukraine. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Radio TaaBora FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia ifikapo saa 3 kamili usiku. Mimi ni Nasra Rojas.
Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari. Usikose kusikiliza taarifa nyingine ya habari ifikapo saa 3 kamili usiku.
Ni masafa yanayolenga kukuhabarisha.
Mimi mwenzenu toka asubuhi huwa nasikia sauti ya mtangulizi wangu Dr. John Pombe Magufuli ananiambia kuhusu miradi hii.
Masafa yenye burudani ya kipekee.
Baby, calm down, calm down. Nilifosi kujificha kule kumbe chaka langu ni hapa.
Acha maneno, weka muziki.
Ndani.
Ya masafa haya utapata ujuzi na elimu.
Lakini kwa mtoto mchanga anakuwa bado utumbo wake haujakomaa.
Lakini habari za kimichezo haziko nyuma katika masafa haya.
Alba inside. It's Messi! Again! And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational!
Kubwa kuliko masafa haya yanakusogeza karibu na Mwenyezi Mungu.
Asante Baba, asante Baba.
Fungua masafa ya 91.3 katika redio yako. Hakika hautojutia. Hii ni TaaBora FM.
Usimucheze chatu, chatu gongo usimu.
Odi, odi jirani, odi.
Karibu Mama Kabula.
Asante bwana, mbona pamepoa hapa jamani?
Pamepoa pakoje kwani?
Yaani naona pako kimya. Hata redio jamani.
Mimi na redio huwa nasikilizaga kila siku, maredio mengi nilikuwa nasikilizaga miaka mingi, lakini siku hizi nimeona bora nikae kimya, maana yake maredio ya hapa nyumbani yanaongea mambo ya ajabu ajabu. Nikaamua nifunge sasa, hata redio yenyewe ni sawa hata nilikoweka.
Wewe kweli unapitwa. Hivi hujui kama kuna redio mpya hapa mjini?
Kuna redio mpya?
Hujui kama kuna redio inaitwa TaaBora FM?
Inaitwa
TaaBora FM.
I say.
Na kwenye hiyo redio nakwambia jirani yangu, utapata habari za michezo, burudani kwa kwenda mbele. Magazeti usiseme. Matukio sasa yanayotokea hapa Tanzania na huko nje kwa Putin unapata mwenyewe habari. TaaBora sio mchezo.
Hadi Somalia.
Kila kitu nakwambia.
Jamani.
Hebu fungulia redio 91.3 usikilize.
Mama Enesia.
Abe.
Amekuja jirani anasema kuna redio hapa inasikika inaitwa TaaBora. Redio yetu ile iko imara.
Ipo mamangu, ila haina mabetri.
Aha, sasa mtume huyo Aida akanunue betri kwa watu.
Haya mume wangu.
Haya jirani, nadhani ushanipata.
Nimekupata.
Mimi ngoja niende.
Ngoja walete hayo mabetri.
Uendelee kuburudika bwana. TaaBora ndo habari ya mjini.
Ndiyo, kwa habari za uhakika na matukio, burudani, bila kusahau michezo. Sikiliza 91.3 MHz TaaBora FM. Chakula bora ni msingi mkubwa katika kujenga afya ya mwili. Lakini ili chakula kiwe bora, kinahitaji mbinu nyingi katika uandaji wake hadi kufikia ule wasaa wa kuwekwa mezani. Mbinu hizi utazipata ndani ya Shiriwa, kipindi bora cha mapishi kinachokujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa saa 6 kamili mchana hadi saa 7 kamili mchana, hapa hapa 91.3 MHz TaaBora FM.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo